Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nisikiliza, tuheshimu vyeo vya wanavyuoni. Hata kama mwanachuoni amekhtalifiana na wewe katika msimamo wako, ni wajibu wako wewe kumheshimu yule mwanachuoni. Ikiwa yako anayokhtalifiana na wewe, lakini yapo ambayo kwamba anayoungana na wewe. Wanazuoni daraja yao Mwenyezi Mungu ameieleza kwenye Qur'ani. Aya ni nyingi sana, hatuwezi kuzieleza tukazimaliza. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Aya ni nyingi sana ambao Mwenyezi Mungu amewaeleza wanavyuoni kwa daraja ya juu kabisa kwenye Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake Mtume asema, sikiliza maneno ya Mtume. Mtume katika hadithi yake asema, fadlul alimi ala alabid, ubora wa mwanachuoni ukimlinganisha na mtu anayefanya ibada, yani mtu anayefanya ibada ambaye si mwanachuoni, lakini ni mtu anayefanya ibada kisawa sawa, huwezi kuwalinganisha watu wawili. Mtume asema fadlul alimi ala alabidi ka fadlil qamari ala sairil kawakib. Mwanachuoni yule msomi kumlinganisha na mwenye kufanya ibada, Mtume asema ni kama mfano wa mwezi na nyota zingine unazoziona, ndio mfano wa mwanachuoni na mwenye kufanya ibada. Kisha katika riwaya nyingine Mtume akawageukia masahaba zake akawaambia, fadlul alimi ala alabidi kafadli ala adnakum, mbora mwanachuoni ukimfananisha na mcha Mungu, kafadli ala adnakum, ni kama mfano wangu mimi Mtume na nyinyi. Kwa maana Mtume huwezi kumfananisha na kiumbe yoyote. Sasa na mwanachuoni huwezi kumfananisha na kiumbe yoyote. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, wa ahla samawati wal ardhina, viumbe viliomo juu ya mbingu na viumbe viliomo chini ya ardhi. Mtume asema hatta namlata fi hujriha, mpaka mdudu chungu ndani ya shimo lake, wa hatta alhuta, mpaka samaki baharini, la yusalluna ala muallimi nasi alkhaira, wanamuombea dua yule msomi mwanachuoni anayefundisha. Tumeelewana? Sasa mtu huyu aliyosifiwa kwenye Qur'ani, kasifiwa na hadithi za Mtume Muhammad, leo nisimame mimi na wewe kuwatukana wanazuoni kama hawa, huoni kama hiyo ni laana kwa Mwenyezi Mungu? Hiyo ni laana moja kwa moja, haina mjadala. Huhitaji kupata aya yoyote wala Qur'ani yoyote, huhitaji kitu chochote kwa mtazamo huu wa hadithi ya Mtume Muhammad. Kisha atoke mtu amtukane mwanachuoni, amkejeli mwanachuoni, avunde hishma ya mwanachuoni, avunde cheo cha mwanachuoni. Je, mtu kama huyu tumhukumu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama si laana ya Mwenyezi Mungu alionayo? Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia tu maneno madogo asema nini katika hadithi yake ndogo sana, hadithi iliyopokewa na alimamu Tirmidhi, iliyosahihisha na alimamu Al-Albani. Mtume asemaje katika hadithi? Man radda ala irdhi akhihi almuslim. Sikiza maneno kisha sasa tafakari. Man radda ala akhihi almuslim an irdhi akhihi almuslim kana haqqan ala Allahi an yarudda anhu nara jahannama yawm alqiyama. Muislamu yoyote Atakayevunja heshima na cheo cha ndugu yake Muislamu, akamkejeli na kumtia dosari ndugu yake Muislamu, tuambiwa sisi kwa sisi. Mtume asema kana haqqan ala Allahi an yarudda anhu nara jahannama yawma alqiyama, ni haki kwa mtu huyu Mwenyezi Mungu kumrudisha ndani ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Yani Muislamu atakayevunja heshima ya cheo cha Muislamu mwenzake. Sasa baada hii hadithi, sikiliza wanazuoni wanauliza swali, fa idha kana, wanauliza fa idha kana an irdhi akhi almuslim, ikiwa namna hii kunazungumzwa kwa Muislamu kumvunjia heshima Muislamu mwenzake, suala linakuja kwa wanazuoni, fakaifa idhan biraddi an a'radhi alulamai arrabbaniyin, ikiwa namna hii Muislamu tu mwenzako ukavunja heshima yake na kumkejeli, kumtia dosari, Mwenyezi Mungu anakwenda kuingiza ndani ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Je, kwa mwanachuoni ambaye ni mwanachuoni aliobeba ilmu, ukasimama ukamtukana, ukamkejeli, ukavunja heshima yake, hukumu yako ni nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Luhumu ahli alilmi masmumatun wa man yuadihim sari'ul halak fakun li ahli alilmi aunan fa in adaitahum yawma fakhudh ma atak. Nyama za wanazuoni zina sumu. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal asema nyama za wanazuoni zina sumu, man shammaha maridha wa man akalaha mata. Yoyote atakayenusa nyama ya mwanachuoni atakuwa mgonjwa, na atakayekula nyama ya mwanachuoni atakufa. Sasa mmoja katika shuara akasema luhumu ahli ilmi masmumatun, nyama za wanazuoni zina sumu, nyama za wanazuoni zina sumu. Wa man adaituhu yauma, yoyote, wa man adaituhum, atakayewafanyia uadui, basi tuambiwa ataangamia mtu huyo kwa haraka. Fakun li ahli ilmi aunan, kuwa kwa wanazuoni ni mwenye kuwatangaza, kueleza heshima yao, kueleza ukarimu wao, kueleza fadhila zao. Lakini fa in adaitahum yauma, utakapoamua kuwafanyia uadui na kuwakejeli, kuwavunjia heshima zao, fakhudh ma atak, basi subiri uchukue kile utakachokipata. Heshima ya wanazuoni twatakiwa sisi tuizingatie, na ndio ulimwengu wa hivi sasa ambao kwamba umechafuka vibaya sana. Mimi hapa sina haja ya kuzungumza mengi, sina haja mimi ya kutaja mtu kwa jina, lakini mwenye macho haambiwi tazama. Mumejionea katika mtandao wa kijamii namna gani heshima ya wanavyoni inavyovunjwa, namna gani wanavyoni wanavyovunjiwa heshima zao. Haya ni mambo ya kusikitisha sana, na ni mambo ambayo kwamba tatakiwa sisi lazima tupeane nasaha katika suala kama hili, kwa sababu ni hatari kubwa ikiwa wanazuoni watatukanwa kisha sisi tukawa ni wenye kunyamaza, maana yake tumeridhia kwa yale. Sote ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuulizwa. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi tunapoona jambo kama hili, man raa minkum munkar falyughayyir biyadihi fa in lam tastati' fabilisani fa in lam tastati' fabiqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Tumetumia kuzungumza suala kama hili kutanabahisha ndugu zetu Waislamu. Mimi ninaizungumza, nyinyi munaonisikiliza, tuheshimuni vyeo vya wanavyoni na kila mtu aheshimu mwanachuoni kwa msimamo wake. Nadhani ujumbe umefahamika. Wewe nikizungumza lugha hii hapa ndo utafahamika vizuri. Wewe ikiwa msimamo wako unasoma maulidi, umemuona kuna mwanachuoni katika msimamo wake hasomi maulidi, ameyakataa, wajibu wako wewe mpe heshima yake ule mwanachuoni, fuata yale unaungana na yeye, Na yale ambayo kwamba hukubaliana na yeye uyawache, lakini ni makosa kufanya nini? Ni makosa kumtukana. Tumefahamu? Na vile vile yule mwenye kupinga maulidi na akaona msimamo wa huyu shekhe anasoma, mimi sikubali, lakini mpe ile heshima yake. Wallahi, lau kama sisi tutaishi kwa namna hii, hakika sisi Waislamu tutakuwa kitu kimoja na tutapendana. Tumefahamiana? Tutapendana kwa mapenzi ya ajabu, kwa sababu tunaswali pamoja, tunafunga pamoja, tunashirikiana pamoja. Swala tu ndio nauliza, namaliza mazungumzo yangu. Tumeswali sisi swala faradhi. Nataka muniambie, hii swala, ibada ya swala, kuna ikhtilafu yoyote kwa mwanachuoni kwamba yafaa ama haifai? Hizi swala ambazo si twaswali, swalatu dhuhuri, ala asri, maghribi, ishai, fajri, kuna mwanachuoni yoyote ambaye tumekhtalifiana naye katika masala ya swala yafaa ama haifai? Swala hii ni kuwafikiana kwa wanazuoni wote, na ni sheria ya Kiislamu kwamba ni jambo ambalo kwamba ni lazima. Kwa hivyo, kwa nini sisi hatugombani tukashikana kwamba jambo hili sote twaafikiana, sote jambo hili twaunga mkono, na kuna wengi hawaswali? Kwa nini tusifanye jihadi kubwa ya kuweza kuwatoa ndugu zetu, tukajenga urafiki na wao, tukawaleta msikitini wakaswali? Lakini sisi twagombana katika mambo ya kukhtalifiana, ndio tunawekeana vita. Haya si katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, haya niliyoyazungumza ikiwa ni makosa mtanisamehe, lakini kama nimezungumza usawa, naomba haya niliyoyazungumza insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na imani ya kuwapenda wanazuoni, tuwe ni wenye kuwaheshimu vyeo vya wanavyoni, ili tuzipate radhi zao, tupate radhi ya mtume, tupate radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.